Mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, leo tunakukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kumbuka kwamba leo hii ndio tunafika mwisho wa robo hii katika robo ambayo tumejadilia mambo mengi, mambo mazuri, mambo ambayo ni ya matayarisho ya kurudi kwake Kristo mara ya pili. Na sasa mada yetu ya leo ndio hiyo inafunganya sasa, ambayo inasema kwamba ujio wa Kristo mara ya pili ama ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Pamoja nami ni walimu watakaotusaidia katika kazi hii, lakini kabla niwalete kwenu, ningependa mwalimu wetu Edwin tufungulie kwa ombi.
Tuamini, tuombe. Baba wetu unayetupenda kwa haki, jina lako hili takatifu litukuzwe, maana kwa hakika Bwana wewe umwema. Tunakutukuza na kulinua jina lako kwa sababu ya fadhili zako. Umetukirimia Bwana katika miezi hii ambayo imekuwepo Bwana, na hata sasa tunafika kwenye kilele cha robo hii. Tunakushukuru Bwana kwa sababu kilele chake haswa tunazungumza kuhusu ujio wako kwa mara ya pili, ambalo kwa hakika Bwana ni tumaini letu ambalo lina ahadi kuu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu yote ambayo yamekwisha kupita. Ni ombi letu kwamba hata katika kipindi cha sasa Bwana utaandamana pamoja nasi, ukitufungua macho ya kiroho na hali kadhalika masikio ya kiroho, kusudi tukusikie unapozungumza pamoja nasi. Asante vile vile kwa ndugu mtazamaji, Bwana kambarikie, ukutane naye katika mahitaji yake. Zaidi ya mno vile vile Bwana kamwandae kwa ajili ya ujio wako, ili ujapo Bwana mawinguni tukapate kuwa miongoni mwenye kusema huyu ndiye Bwana tumemsubiri atupeleke nyumbani. Andamana pamoja nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tukiamini.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu. Mtazamaji, walimu ambao tuko nao leo, kwanza ni mwalimu ambaye kidogo ametupotelea siku nyingi, mwalimu wetu ustadhi Mwalimu Fredrick Onyango, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Ujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi hiki.
Na pia tuna mwalimu wetu ambaye miezi kadhaa pia hajakuwa nasi, lakini kwa sababu ya shughuli, mambo ambayo hangeepuka nayo, Mwalimu Edwin Okoth, karibu kwenye kipindi.
Asante mpendwa mtazamaji, twakualika kuandamana pamoja nasi ili ya kwamba tupate kujiandaa sote kwa ajili ya marejeo na ujio wake Kristo kwa mara ya pili.
Amina.
Karibu.
Halafu tunaye mwalimu kijana wetu, hivi karibuni tunataka tuanze kumuita mzee, kuchelewa chelewa tu hapa, lakini mwalimu wetu Tabnacho Oduor, karibu kwenye kipindi.
Amina.
Asante wakubwa, mjambo, wadogo mmeshindaje?
Mtazamaji, nafikiri leo ndio mambo yanatimia katika robo yetu, na jambo hili la ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ni jambo kuu sana ambalo lazima tuliangazie sana, na lazima pia wewe uweze kulifikiria sana. Kumbuka kwamba tumaini letu katika maisha yetu ya utauwa ni Kristo kurudi. Sasa hivi basi inakufaa basi usikize mambo haya ambayo tutakayoyasema leo. Nakumbuka kwamba kuna dhana nyingi sana katika dunia ya leo ambazo watu wanazihubiri na wengi tu wamepotelea kwazo, na watu wanaona pengine wengine ambao wanafunza ukweli unaanza kuwa kama, unajua ukileta kitu cha ukweli aliye katika giza anakuona tofauti. Lakini leo ninakuuliza tu na ninakusihi kwamba kipindi hiki cha siku ya leo kiangalie pasipo miwani ya dini yako. Nafikiri nimesema jambo hilo mara kadhaa. Sasa leo nataka uangazie jambo hili na mawazo ya kutaka kujifunza ukweli, kwa sababu ukweli hakika utakuweka huru. Walimu, katika kipindi chetu cha siku ya leo, aya tuliyopewa kukariri ni Mathayo 24 mstari wa 27. Mwalimu Edwin, tusomee.
Naam, unasoma. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Mwalimu Edwin, katika aya hii kwamba tunapoelezewa kama kurudi kwa Yesu mara ya pili, na tunaonyeshwa kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana magharibi.
Naam.
Na nafikiri sisi kama wanadamu ni nini kitafanyika ambacho kitatuonyesha, ama katika, unajua sisi ni wa kimwili, ni nini tutaona ama ni nini itatufanyikia sisi, tutajua vipi kurudi kwa Yesu mara ya pili katika mazingira ya aya hii?
Asante. Katika muktadha wenyewe mwanzo ya kwamba kama vile umeme unavyoonekana kutoka mashariki hadi magharibi, jambo la kwanza ni kwamba ni tukio la wazi.
Ndio.
Kwa hiyo hamna usiri katika swala hili. Umeme unapoonekana angani, Atakayeangalia kwenye anga juu au atakayeangalia chini kwa sababu ya wa ule mwangaza, tayari atakuja kukubali ya kwamba kwa hakika kuna jambo linalotukia.
Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini la kwamba ilinganishwe na ujio wake Kristo, maana yake nini?
Mm. Mhm.
Nakumbushwa anapotoka Kristo duniani, 1:11 kitabu cha Matendo ya Mitume, malaika wakaja pale na kusema, enyi wa Galilaya, mbona mnatazama juu mawinguni?
Ndio. Ndio. Mm. Mhm.
Huyu Kristo aliyetwaliwa kutoka miongoni mwenu atarudi vivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka kwake alitoka watu wakiwa wanamwona katika mwili wa binadamu.
Mm. Kweli. Mm.
Atarudi katika mwili wa binadamu na ataonekana wazi peupe. Kwa hiyo hamna ujio la siri hapo.
Aha. Sasa baba anasema vile mlivyomuona akienda ndivyo
Akienda,
Ndivyo hivyo hivyo.
mtakavyomuona akirudi.
aha, akirudi.
Aha. Sasa mwalimu Onyango, jambo hili nataka pia pengine lieleweke vizuri.
Naam.
Tunakuta kwamba huyu atakayerudi ndio yule aliumba tangia mwanzo. Tupe habari mwalimu.
Asante. Kwanza, ujio wa kuja kwake mwana wa Adamu katika hii siku za mwisho ni tukio ambalo ni la kufunga historia.
Mm. Ndio. Mm.
Na kando kwamba ni la kufunga historia, ina maana kwamba kumbe pale mwanzo kulisikia kulikuwa na mwanzo wa uumbaji.
Mwalimu, sauti yako iko chini sana. Najua pengine hujakula vizuri.
Vile vile kutakuwa na
Lakini umekaa Kisumu siku hizi zote tunatarajia.
vile vile kutakuwa na tukio la kufunga historia.
Mm. Mm-hmm.
Maana kama muumbaji, kwa sababu huyo anayekuja ni muumbaji na ametajwa kwa majina mengi ya sifa.
Mm.
Petro anasema wa kwanza 2:4, mwendeni yeye jiwe lililo hai lilikataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Mm-hmm. Amina.
Kwa hivyo ujio wake anapokuja mara ya pili, tukisoma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3, tunaambiwa kwamba siku ya Bwana ndiyo inakuja kama mwizi, lakini yeye haji kama mwizi.
Mm-hmm. Mm. Kweli.
Maana leo kuna dhana za watu kwamba Yesu atakuja kuiba watu kisiri.
Mm.
Mimi naamka asubuhi, nyinyi majirani zangu hamko.
Mm.
Kwa hiyo silo tukio linalotajwa hapa.
Mm.
Kwa hiyo tukio hili ni la kuonyesha kwamba ni wazi na ni ukuu na ni uweza. Kwa hiyo ni siku ambayo kuna wengi watapata furaha na wengine watapata aibu ya kudharauliwa milele.
Kweli.
Kwa hiyo ni siku yenye kutarajiwa na ni siku kuu kwa wale ambao wanamsubiria Kristo.
Amen.
Mwalimu Tabnacha, katika mwendelezo tu wa siku hii ya Bwana. Mm.
Asante. Kwamba ukitizama swala hili zima la siku ya Bwana ni dhana ambayo imeregelewa mara nyingi katika maandiko, na ukiangalia unapata visa vingi hata katika Agano la Kale.
Naam.
Unajua wengi wanasema tumeiona tu katika Agano Jipya, lakini imejidhihirisha zaidi ya mara moja katika vitabu vya Isaia, katika vitabu vya Yuda, Yoeli.
Naam.
Mwalimu, ningependa pengine utoe aya hizo ili
Asante. Katika Isaia 13 mstari wake wa 6 ukifululiza mpaka 7, kitabu cha Isaia.
Naam.
si lazima zisomwe lakini zisemwe.
Asante.
Endelea mwalimu.
Kitabu cha Isaia kinasema 13:6 mpaka 7 inasema kwamba watu watalia katika ile siku, kutakuwa na vilio katika ile siku ya Bwana. Ukiangalia katika kitabu cha Yoeli pia 2:31 pia inaeleza kwamba ile siku itakuwa siku ya kupendeza, siku ya kuvutia, siku ya Bwana.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba ni jambo ambalo limedhihirisha. Hata Ayubu mwenyewe anakatibu katika kitabu cha 19:25, 27, 27. Ayubu anasema mimi nitakapotoka katika hii ngozi yangu, yani anamaanisha huu mwili
Iharibikayo.
Kwa kufa.
wa kufa, nitamuona Bwana katika mwili, yani katika hali yangu ya ufufuo nitaweza kumshuhudia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo unaona ni siku ambayo inarejelewa, na wamekatibu wamesema imetoka kama mara 32 katika vitabu vya Agano la Kale, ya kudhihirisha kwamba hii siku ya Bwana inaashiria pia siku ya ujio wa Mwokozi.
Ndio. Mm-hmm. Mwalimu Edwin, katika Agano la Kale endelea.
Naam. Zefania anazungumzia jambo hili 1:14.
Mm. Ndio.
Anataja kwamba siku ya Bwana inakuja na tena inakaribia, yaja upesi kuliko mwanajeshi mwenye kukimbia.
Mm. Mm.
Zakaria 14 mstari wake wa 9 anarejelea jambo hili tena kuhusu siku ya Bwana kuja.
Mm. Mm-hmm.
Nafikiri jambo ambalo ningependa kuongeza ni kwamba siku ya Bwana katika muktadha huu kwa ujumla, Danieli pia 12 unapoanzia 1 kwenda mbele,
Mstari wa kwanza.
Wakati huo.
inaangazia ya kwamba dhana la kwanza ni kwamba siku atakapokuja Kristo kwa mara ya pili.
Ya pili, ndio.
Alafu wazo la pili inaashiria hukumu ama mwisho wa historia unavyojulikana.
Kweli, kweli. Mm.
Kwa hiyo katika mitazamo hii miwili ni kwamba ujio ule ambao ni wa wazi sio wa siri utakuja, na athari ya ujio huu ni kwamba waliolala katika Kristo watashiriki katika ufufuo Wa kwanza.
Mm. Mm. Ndio.
Mhm.
Walio hai katika Kristo watabadilishwa kufumba na kufumbua,
Lishwa.
Kweli.
kwa muktadha wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15
Mhm.
51 mpaka 54.
52.
51 kushuka chini.
Mhm.
Ndio.
Alafu sasa katika hiyo hali, kwa hiyo kwao itakuwa ni siku ya ukombozi, kilele cha ukombozi wao.
Mm. Kweli. Amina. Mhm.
Alafu sasa ujio huu ambao kwa muktadha wa maandiko ambao tumenukuu utasababisha sherehe, furaha.
Mm. Mm. Mm.
Wale watakaosema Isaya 25 mstari wa 11 ya kwamba huyu ndiye Bwana tumemsubiri, watafurahi.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ujio huo kwa wale ambao hawakuwa katika Kristo wakiwa hai, kwa hiyo ni wafu, wamekufa katika dhambi zao, na wale ambao hawamo katika Kristo, mara Kristo anapokuja kwao itakuwa ni hasara, ndo kilio na mayowe ambayo sasa Ufunuo 6:16 unaanza kutaja, wakikimbilia miamba na milima, tufunike na uso wake aketie kwenye kitabu.
Mm. Mhm. Kweli. Mm. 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 Miamba inatoroka.
Mhm.
Inatoroka, aketie kwenye ufalme.
Mm. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba unajua ushaenda jikoni, kama pengine hujazoelea kuosha vyombo vizuri, unakuwa na mende jikoni.
Naam.
Sasa usiku wa manane pengine wasikia kiu ukaenda jikoni,
Kuwasha taa ghafla
Mhm.
ukiasha taa ghafla mende zinapotea.
wanatoweka.
Zinapotea kwa sababu ya ule mwanga.
Aya, sasa hivyo ndio itakuwa siku ile kwamba unaitisha jiwe likuangukie linatoroka. Endelea mwalimu.
Asante.
Mm.
Kwa hiyo natumia mfano mchache, mfano mfupi tu.
Mm. Mm.
Umeenda ukamposa binti. Jambo la muhimu la kufanya sherehe inapowadia ni uende umchukue.
Kweli.
Mhm.
Ujio wa Kristo mara ya kwanza ulikuwa ni maandalizi kwa bibi harusi ambaye Kristo amemposa.
Mm. Kuja kulipa mahari.
Jambo la busara la kufanya sasa ni kumtua,
Mm-hmm.
Mhm.
ni kumtua na kutwaliwa huku ndio ujio wa Kristo mara ya pili.
Aha. Mm-hmm. Mm. Amina.
Mwisho ni kwamba ujio huu wa pili ndio kilele cha ujio wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo ujio wa kwanza ulianzisha jambo, kilele chake ni katika ujio wa pili.
Mm-hmm. Mwalimu Onyango, tunakuta kwamba kama walivyosema walimu, kuna dhana nyingi tu za kuonyesha kwamba Kristo akija atakuja kisiri, atawanyakua watu kisiri, alafu wataenda wakae miaka 7 mbinguni.
Naam. Mm.
Baada ya miaka 7 aje sasa wale wanaitwa executive sasa return, ili aje aweke watu kiberiti ama aweke jikoni.
Mm. Mm.
Sasa ndio nataka pengine utufafanulie mambo haya ambayo yamekuja, dhana hizo, alafu tupe dhana ambayo ni ya ukweli.
Asante mwalimu.
Mm.
Kwanza dhana hizi ukisoma Petro wa pili 3 mstari wa 4,
Mm. Ndio.
Mhm.
kuna watu waliishi kama wao, wanasema hivi na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Mm.
Mhm.
Mm.
Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tu
Imekawia. Mhm.
Mm.
tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba hii umekuwa ni wimbo wa kuwadanganya kwamba anakuja, lakini ukifa ndio dunia yako imeisha namna hiyo.
Mm.
Mhm.
Mm-hmm.
Lakini sasa kinyume cha hayo tunakuta kwamba ziko dhana nyingi.
Kweli?
Kwanza kama dhana mwalimu aliyozungumzia kuhusu hiyo mfano ametoa binti, kuna wale wanaona kwamba Kristo akija pale mawinguni hata tuchukua.
Mm. Mm. Mm.
Maana mgeni akija wewe ndio unamkaribisha nyumbani,
Mm.
Mhm.
si akupeleke kwake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pia ni tukio ambalo linafunzwa na dhana imeendelea.
Ndio.
Lakini tunaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana 11:12, Biblia inasema kwamba walisikia sauti kuambia pandeni hata huku.
Mm. Kweli.
Wakapanda mbinguni adui zao wakiwatazama. Kwa hiyo ni Kristo hadi yake anakuja kuchukua watu wake wapeleke mbinguni, wala sio sisi tumkaribishe tukae ili ufalme
Mm.
Mhm.
wetu uwe duniani.
Mm.
Ama pia kuna watu wanaojenga ufalme hapa, watakaa hapa tayari, watakula hii magorofa, wanajua kwamba mkijenga nzuri mnaendelea kuwajengea, wanafurahi,
Tayari.
Mm.
Mhm.
maana ni makao yatakuwa yao. Katika Petro wa pili 3:7 maandiko yanasema kwamba lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa sababu ya moto.
Mm. Mm. Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao wamejikatia tayari ahadi kwamba hawataenda mbinguni au hawana sehemu katika ujio wa mwana wa Adamu kuwachukua mbinguni, tayari wamejichagulia, maana chaguo ni lao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukichagua kuungua pia umejichagulia mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu wao wamechagua, maana wamechagua katika mbingu ndio watakaa, basi huenda ni maana wamechagua moto.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo labda tungependa kuambia wale ambao wanadhana kama hizo, kama wataki kwenda basi sisi labda watupe salamu tukifika kule
Tupelekee kina Joseph na Abraham.
na wengine na wengine.
Endelea mwalimu. Alafu mwalimu, sasa dhana hizo hebu zichunguze katika maandiko.
Naam. Naam.
Mhm.
Je, dhana hizo zinasimama, zinaweza jitetea?
Na katika maandiko kweli tukiangalia hizo dhana katika maandiko hatuoni mahali zinasimama. Maana hazina msimamo, kwa sababu hakuna nabii ambaye ameandika tukio kama hilo.
Mm.
Maana lao wangeandika basi ingekuwa ni mgongano wa hali ya juu. Lakini tunafahamu Roho hawezi kuandika mambo ya kuchafuliana
Mhm.
Naam.
au mambo yanayogongana.
Kweli.
Pia kuna jambo moja Amosi anasema katika Amosi 5:18.
Mm. Mm.
Anasema ole wenu nyinyi mnayotamani siku ya Bwana.
Mm.
Kwa nini kuitamani siku ya Bwana?
Maana.
Ni giza wala si nuru.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wametamani siku hiyo ya Bwana sana, wakisema hata Yesu amechelewa. Kwa sababu kwa kuona kuwa wamejitakasa ni wasafi, kwa hiyo
Mm.
Mhm. Wako tayari.
Yesu ni kama anawachelewesha.
Hao ndo.
Yaani ni sawa na bibi harusi ambaye alivaa gauni yake amesubiri, lakini bwana harusi labda kwenye jamu amechelewa.
Mm.
Mhm.
Lakini siku ya Bwana Si siku ya majonzi kwa wale ambao wamemuishia Bwana.
Basi ni siku ya matamanio, ni siku ya furaha, ni siku ya ukombozi, ni siku ya kupewa taji isiyokauka.
Ni siku ya matamanio.
Petro anasema isiyoharibika.
Hapo sasa. Sasa Mwalimu Onyango, katika siku hiyo tukisoma katika Mathayo 24:41 inasema na wanawake wawili walikuwa wanasaga.
Naam. Naam.
Wanawake wawili wanasaga. Hakika wanasaga chakula, sio?
Naam.
Sasa nafikiri nipe tafsiri yake ili ipate kueleweka.
Mwanamke kwanza ifahamike, tafsiri ya mwanamke imesumbua wengi. Katika Biblia mwanamke huwa anaadhimisha kanisa. Ukisoma Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu.
Ndio.
Paulo anasema siri hiyo ni kubwa. Ukisoma mstari wa 31 anasema mimi
32.
Nazungumza kuhusu
32 ni habari za Kristo na kanisa. Kwa hiyo ni kanisa. Na haya hapa Paulo, Yesu anazungumzia kuhusu makanisa mawili. Kuna makanisa mawili, kama vile kuna makanisa mawili yanaendelea na kazi.
Kweli.
Kwa hiyo Kristo akija atakuta kuna kanisa la uongo na kuna kanisa lake anakuja kuchukua. Kama vile kuna kanisa la Mungu katika Ufunuo 12 na kuna kanisa la machafuko la Ufunuo
Na kanisa la
Kuna 7 ndio.
ndio.
17.
17, Babeli mkuu, mama makahaba. Kwa hiyo katika haya makanisa kuna kanisa ambalo Kristo anakuja kuchukua kanisa lake ambalo ni bikira, limejisafisha vizuri, ndiye atakalolichukua. Lile lingine litakuwa linasaga lakini litaachwa. Katika ile tukio ataliona, maana litakuwa ni huzuni milele.
Na huku kusaga chakula ni nini?
Chakula ni neno la Mungu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao watakuwa wanatumia neno la Mungu, watakuwa wanapanda mbegu kwa jina la Mungu, wanafanya mambo yao, lakini licha yao Yesu anasema mimi siwajui. Ndio anasema kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Mathayo 7:21.
Asante.
Hiyo ni kama Isaya 4:1.
Isaya 4:1.
Nyuma 7:21 pia Mathayo.
Naam.
Na Mathayo. Asante.
Yes.
Nafikiri walimu katika sehemu hiyo, Mwalimu Tabnacha, pengine unajua mtazamaji, kwangu mimi lazima afanye uamuzi. Ni uamuzi sasa, unajua inabidi mtu mwenyewe aamue atakuwa upande gani, kama mwalimu aliposema kwamba ukiamua ukae kwa hii dunia, kumbuka imewekwa kwa sababu fulani. Ukiamua kama
Unajua mwalimu, hata vile mwalimu alikuwa anasema, mwalimu Onyango, kisoma katika Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia pale 16 kushuka chini, inaeleza kwamba Kristo lakini nataka kabla tuingie tu, kuna kipengee tu nataka kuweka kwamba hata tutanyakuliwa juu ya mawingu, kwamba hata huku chini ambao watu pengine wamepiga hesabu zao hafiki, kwamba sisi tutanyakuliwa hata kanyaga huku chini.
Ndio. Ingawa hapa tutaingia. Hata kanyaga huko. Sasa watu ambao wanasema kwamba Kristo atakuja kama mwizi ataungana nasi, na hata wengine wanasema tayari pengine ashakuja. Sasa unajua shida ni kwamba hakuna andiko. Alivyosema mwalimu Onyango kwamba hakuna andiko.
Ambalo linadhihirisha hilo.
Mwalimu Edwin, katika kitabu cha Danieli, Danieli pia anaangazia mambo fulani kuhusu ujio wa Kristo.
Naam. Naam. Naam.
Tupe habari mwalimu.
Danieli katika mtazamo wake haswa kwenye sura ya 12 ndo kelele, lakini kabla nifike kwenye sura ya 12 kuna vile ambavyo unavyojengeka katika Danieli 2 anapoangazia falme za ulimwengu huu,
2.
Kweli.
akizungumza kuhusu mfano ule ambao Nebukadneza akauona kwenye ndoto, kichwa cha dhahabu ambacho kilikuwa kinaashiria ufalme wa Babeli, kifua cha fedha ufalme wa Medi na Wajemi, alafu kiuno pamoja
Hii ni ndoto ya mfalme Nebukadneza.
na ndoto ya mfalme, mapaja ya shaba ambaye inaashiria ufalme wa Kiyunani, hatimaye kwenye mguu uliokuwa ni mguu wa chuma, na hatimaye kwenye vidole kule kulikuwa kuna mchanganyiko wa udongo
Ndio. Ndio.
Chuma na udongo.
wa mfinyanzi pamoja na chuma ambao ulikuwa umeashiria ufalme
Lakini udongo mchafu
wa kitawala wa kipagani ya Kirumi na hatimaye
wa kidini.
utawala wa kidini wa Rumi. Unapoangalia katika huo mtiririko ni kwamba kichwa ni cha dhahabu kwa bei ya juu sana.
Ndio.
Unapokuja fedha inafuata dhahabu kwa bei, hatimaye shaba, alafu chuma. Kwa ajili ya bei thamani inazidi kushuka, lakini kwa ajili ya nguvu zilizoko inazidi kuongezeka. Sasa mwisho wake ni kwamba kunakuja jiwe tu, ikiwa na maana kwamba chuma ina nguvu kuliko shaba na tena ina nguvu kuliko fedha na hali kadhalika kuliko dhahabu.
Ukisema inazidi kuongezeka inamaanisha nini mwalimu? Ndio.
Hatimaye sasa kunakuja jiwe tu ambalo halikuchongwa kwa mkono wa binadamu.
Ndio.
Unakuja kisha unagonga sanamu ule kwenye miguu kule kwenye mseto wa chuma na udongo wa mfinyanzi, alafu madini haya mengine yote yanakuwa hafifu,
Ndio.
Makafi.
yanakuja kuwa kama makapi tu ambayo yanapeperushwa na upepo. Alafu lile jiwe linakuja kuenea.
Hakika upepo unapeperusha.
Aha, unapeperusha.
Okay.
Sasa jiwe lile linakuja kuenea na tunaambiwa kwamba lile jiwe Litakuja kuwa ni falme ambalo halina mwisho na halitakuja kuondolewa. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba falme hizi zote pamoja na tajiri na taaluma zote zilizokuwa zitafikia mwisho, lakini mwisho wake ni jiwe lile ambalo linakuja kugonga ule mfano. Na Kristo hata katika kuzungumza kwake anajitaja mwenyewe tena kama jiwe, jiwe kuu lile la pembeni lililokataliwa na nini?
Jiwe kuu la pembeni.
Na waashi.
Waashi.
20:17.
Kwa hiyo ndo picha ambayo tunapewa. Anapokuja sasa kwenye sura ya 12 sasa, ambapo Danieli anazungumza sasa yeye pia akiangalia siku ile ya mwisho.
Mwalimu kidogo tu.
Naam.
Mwalimu Tabnacha, pengine tu kwa kurudia pale. Najua kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake.
Hata mimi nimeona mtazamo mwingine hapo hapo tu katika 2:3,
Nipe mwalimu. Kabla tuende kwa utamu wa 12.
kabla tuende kwa utamu wa 12, 2:3, 2:34, 35. Bado inazidi kujenga zaidi ile picha ya watu ambao vile mwalimu amesoma katika Petero wa pili 3:7 kwamba wale ambao wamejenga fikra zao katika ulimwengu huu, kwa sababu tumeona kwamba mwalimu ametoa vizuri kwamba wale ambao walikuwa wanasimamia tawala, lakini hili jiwe linakuja linaponda ponda.
Ndio.
Najua inadhihirisha kwamba Mungu si kwamba anataka tu kubadilisha. Mungu anataka kuanzisha kitu kipya kabisa katika maisha ya mwanadamu.
Upya.
Kama angekuwa anataka tu kubadilisha, angeenda aongelesha hao wafalme vizuri, wewe sikiza hivi, sikiza hivi, tushikane vizuri, tuendelee na kazi. Lakini anakuja ana haribu kabisa, anakuwa kama makapi tena yanaondolewa, kisha anaanzisha kitu kipya zaidi. Kwa hivyo ni picha tu kwa mtazamaji kwamba Mungu azma yake ni kuanzisha ulimwengu mpya wenye uzuri, jinsi alivyosema katika Mwanzo 1:1 kwamba hapo mwanzo Mungu akaumba ulimwengu.
Jambo lingine pengine walimu ambalo ningetaka liwekwe vizuri ni kwamba falme hizi tunazoongea juu yake zinafuatana katika orodha.
Ndio.
Unajua isije ikaonekana kama ni falme hizi zinaongoza wakati mmoja. Tuliposema kichwa cha dhahabu ilikuwa ufalme wa Babeli
Kilikuwa na muda wake
Babeli.
ambao uliondolewa na ufalme wa Mede na wa Ajemi ambayo sasa inakuwa ni kifua cha
Na je. Kifua.
cha
Fedha.
fedha.
fedha
Alafu baada ya hapo kukaja nini? Wayunani ama Wagiriki kwa lugha nyingine, ambao walikuja kutawala mpaka mwishowe walipogawanyika na wakakuja wakaondolewa na nani?
Wayunani.
Na Warumi mwaka wa 108 BC.
Na utawala wa Kirumi.
Sasa tunakuja tunaona Warumi nao walipokuja wakakaa kwa muda pia wakaanza kuwa na shida zao. Yesu akaja akaenda, kukaja na shida zao kwamba wakagawanyika katika vipande 10.
Naam.
Nafikiri lazima tuelewe hivyo, ndio sababu kuna vidole 10.
Ndio. 10.
Lakini pia vidole hivi vinachanganya na nini?
Mseto wa chuma na udongo wa mfinyanzi.
Na udongo wa mfinyanzi. Sasa tunaona udongo huu ni mchafu, si ule udongo wa mfinyanzi msafi, kwa sababu ni kanisa limeungana na serikali, lakini si kanisa la kumtii Mungu. Sasa kunakuwa na shida. Alafu pia huo udongo na chuma haviwezi shikana, wala pia vidole vivyo 10 haviwezi shikana.
Na chuma hazishikani.
Tunaona kwamba umoja pia hauwezi kuwa, na Mungu anasema kwamba hakutawahi kuwa na umoja. Sasa tunakuta mambo haya yalikuja Warumi walipochukua ushukani, kukaja kukagawanyika, kukawa na nchi ndogo ndogo, Germany, Switzerland, England, hizo zote zinakuja zinatokana katika ufalme huu wa Warumi.
Wa Kirumi.
Alafu ndio tunasema sasa Yesu atakapokuja ataondoa falme hizi zote. Ndio hilo jiwe, sawa?
Naam.
Asante Mwalimu Onyango, tulikuwa tumefika Danieli 12, lakini ukiwa na kitu cha kusema hapo mbele.
Hapo hapo tu ndani.
Sanamu ya Nebukadneza inaanza na kichwa cha dhahabu.
Ndio.
Naam.
Inaashiria vile dunia imechoka. Yaani dunia iliumbwa ikiwa nzuri, inapendeza, lakini inaenda thamani yake ikiisha.
Ikiisha.
Ndio maana Isaya anasema dunia imetiwa najisi na wanaikaa. Dunia inayumba yumba, imechoka. Na kwa sababu dunia imechoka, kuna fungu moja ambalo ni zuri na ni tamu kuliko asali. Katika Danieli 2:44 nasema, na katika siku za wafalme hao
Naam.
Ndio.
Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa milele,
Ufalme wake.
Hautaangamizwa.
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utazivunja falme hizi vipande vipande, na watasimama milele na milele. Kwa ni tukio ambalo linatupa tumaini. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba Yesu hayuko ama harudi, ama tuwe katika zile dhana za kudhani kwamba dunia labda huenda haina mwisho, kwa sababu chenye mwanzo kina mwisho. Maana kama kuna mwanzo uumbaji, pia kuna mwisho wake. Kwa hili ni tukio zuri ambalo linatangaza kuja kwa Yesu na kutangaza kwa ufalme ambao hauna mwisho. Lakini kumbe vitu vya wanadamu vina mwisho.
Kweli.
Babeli ina mwisho, Wayunani wa Wamedi wana mwisho, Warumi wana mwisho. Lakini chini ya mwisho tena pia ni onyo linatupa katika hii Danieli 2 kwamba tunaishi wakati wa mwisho.
Ndio.
Tunaishi wakati wa vidole Yale mataifa ya bara Europa. Kwa ni wakati ambao tunatazamia kuja kwa Yesu Wakati wowote.
wakati wowote.
Asante.
Aha, asante. Mwalimu Edwin, Danieli 12.
Naam. Danieli 12. Taswira ile ambayo inajengeka pale ni kwamba siku za mwisho sasa tunauona. Na tunapoona siku za mwisho tunapatiwa taarifa kwamba Mikaeli atasimama.
Yeah.
Alafu yeye ambaye huwa anasimama upande wa wana wa Mungu.
Ndio.
Alafu kutakuwa na kipindi cha taabu ambayo kamwe haijaonekana kama hiyo. Na baada ya pale moja kwa moja tunaelekezwa katika taswira ya hukumu sasa. Yupo mfalme aliyeketi, vitabu vinafunguliwa. Kuna vitabu kisha kuna kitabu. Sasa wale ambao majina yao yapo kwenye kitabu wanasalia.
Kweli.
Wale ambao majina yao hayamo kwenye kitabu hawatasazwa katika kipindi hichi. Kwa hiyo taswira ya moja kwa moja ya hukumu tunakuja kuletewa hapa.
Ndio.
Lakini jambo jema ni kwamba hukumu hii matukio yake kumbe kuna uzuri. Katika kilele cha matukio hapa haya ndio sasa utasikia mwaliko kwamba mwana njoo, umefanya vyema. Hapa basi ndipo watu watakuja kutunukiwa taji kwa sababu ya kazi njema waliofanya.
Kweli.
Kwa hiyo hukumu tusije tukaona kwamba ni ile hali tu ya kutoa ile hali ya kuadhibu. Kumbe kuna hukumu ya kumpa mtu hadhi na taadhima anayostahili na hukumu ya kumpa mtu sawia na tendo alilolitenda. Kwa hiyo kilele cha yote haya ni kwamba ujio wake Kristo tena inajengeka vizuri hapa.
Ndio.
Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba tazama naja na ujira wangu mkononi ili kumlipa kila mtu sawia na kazi alilotenda. Kwa hiyo tukio la hukumu ni uzima wa milele kwa wale waliopatikana katika Kristo, walioifia dhambi, Kristo akawa anaishi ndani yao. Lakini tena ujio ule ule ni hukumu na ni umilele wa fedhea na aibu na kutokomea kwa wale ambao hawapo ndani ya Kristo.
Mwalimu Tabnacha, nafikiri tunakaribia mapumziko.
Nimependezwa na vile ameweza kueleza. Ni tumaini linajengeka kwamba licha ya kuwa tunaongea kuhusu siku ya mwisho, lakini kama ni mtu ambaye amejikita ndani ya Kristo, ni mwendelezo wa umilele ambao unaenda kuupata pale, kwa sababu mambo yanaisha, historia ya ulimwengu inafungwa, lakini wewe unaingia katika kiwango kipya cha kuishi umilele na maisha ambayo hayana bugdha tena, kama yale ambayo tumeweza kuona hapo ulimwenguni kwa sasa.
Kweli.
Kwa hivyo tunampa tu mtazamaji matumaini na hata sisi wenyewe kwamba huu ujio wa Kristo tunafaa tuangalie na miwani hiyo, kwa sababu anasema katika 6:40 Yohana kwamba yote ambaye ataniamini mimi, mimi nitampa uzima wa milele.
Ndio. Amina. Mtazamaji, nafikiri ingefaa tuende mapumziko, lakini nafikiri walimu wamebainisha wazi kwamba ujio wa Yesu Kristo ni tukio la wazi, kwamba hakutakuwa na kujificha, na dhana ambazo watu wamezihubiri huku duniani, nafikiri ukiangalia katika maandiko tunakuta kwamba dhana hizi huenda hazina msingi, na tumeonyesha wazi kwamba Yesu atakapokuja kila jicho litamuona, na tumeonyesha pia wazi kwamba siri ambayo iko hapa ni kwamba ni ya siku, siku ndio hatuijui. Lakini Yesu mwenyewe kuja, hakika sisi wenyewe ambao tunasoma maandiko tutaona dalili, lakini siku yenyewe hatutaifahamu, lakini dalili tutaziona, hata sasa tunaziona. Sasa ingefaa tu, kwa sababu hata wewe umeisoma Biblia na unaona dalili haswa ya mwisho wa dunia, hakuna haja uachwe nje, na una nafasi ya kutubia, kutubu na kumrudia Kristo ili ukapate uzima wa milele. Tunapoenda mapumziko, wewe usiende mbali, kaa nasi ili tunaporudi tuendelee na kuchanganua Biblia. Mungu akubariki. Pendwa, nafikiri tena tukukaribishe ili tukaendelea na uchambuzi wa Biblia. Kabla tuende mapumziko, kuna mambo mengi tu tulikuwa tumeyasema hapo na walimu walikuwa wametufunza na kutuonyesha njia, kuonyesha kurudi kwa Yesu mara ya pili. Pengine tu kabla niendelee, ningependa kusema kwamba kipindi chetu hivi karibuni tutarudi kukipeperusha moja kwa moja. Ninajua watu wengi wameulizia wakitaka kujua ni kwa nini tunafanya kipindi cha kurekodi, kwa sababu wanapiga simu hazichukuliwi, lakini dosari iliyokuweko bado inaendelea kushughulikiwa, na punde tu tutakapomaliza kazi hiyo tutarudi kukupeperushia kipindi moja kwa moja. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, nafikiri tulikuwa tumenena mambo fulani. Sasa kuna mambo watu hufikiria, tuseme mwalimu kama Onyango, unajua watu hawajaoa. Kuna siku moja anafikiria, siku moja siku zijazo nitaoa.
Na nitapata watoto ama nitafanya nini? Acha leo Tabnacha pumzika. Acha tumunyeshe Onyango.
Asante Mwalimu Onyango, asante kwa kuja.
Sasa najua kwa kizungu wanasema prospect.
Nisaidia sana.
Mm.
Kuna najua ukiwa na prospect inamaanisha kwamba tayari una matarajio fulani, ukijua hapa kutatibuka maneno, hapa kuna kitu itatendeka,
Mm.
Shaeka mtego.
Kutaibuka kitu hapo.
Kutaibuka kitu.
Unangoja windo tu.
Sasa ndio nauliza katika maisha yetu ya Ukristo, Mwalimu Onyango, sisi matarajio yetu, najua kila mtu katika Ukristo amekuja kwa sababu ya hilo tarajio moja tu.
Naam.
Tupe habari mwalimu.
Tarajio kubwa la Mkristo kwanza unapokuwa uko katika, kwa sababu Mkristo ni yule ambaye anamfuata Kristo ambaye tunamtazamia kuja mara ya pili, ni kwamba kuna siku atafufuliwa na atapewa taji yake isiyoharibika.
Ndio. Kweli.
Na hiyo inarudisha nyuma mahali tulimalizia kwa Danieli 12 mstari wake wa 3.
Mm. Mm.
Maandiko anasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota za milele na milele.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe katika azimio la kurudi mara ya pili tunatakiwa kwanza tuwe sisi tuko tayari, kwa sababu lazima tuwe ni wenye haki, kwa sababu mwenye haki inasemekana atang'aa kama vile mwangaza wa anga, na yule pia atakayeongoza wengine kutenda haki.
Kweli. Ndio.
Kama kwa sasa tunafundisha watu kuhusu ujio wa Yesu, ili wale ambao wana mafundisho potovu waweze kuyasikiliza na pia wayaache, itakuwa tumeongoza kuweza kuijua haki.
Mm.
Kuijua haki.
Na pia katika kuna tukio moja ambalo labda mlikuwa mmeuliza tutajuaje, maana kuna ile dhana ya kupotosha. Kuna andiko kwamba katika Zakaria 14 kwamba Yesu akija lazima miguu yake itakanyaga mlima, na huu mlima unaitwa mlima Mzeituni
Mm.
Ndio. Mount Olives.
unaokabili
Kwa sababu inasemekana hapo ndio alipanda akisema, na malaika akasema unapomwona akienda atarudi hivyo
Mm.
Atarudi hivyo
hivyo
Atakuja vivyo hivyo.
hivyo
hapo.
Atakuja jinsi hiyo hiyo. Kwa hivyo hilo ni tukio ambalo wengi limewachanganya. Ndio unaona ukisoma 9 inahusu siku wa Bwana.
Ndio.
Kwa hivyo unaposikia inazungumziwa kuhusu miguu itakanyaga, kuna watu wengi huwa hawafahamu. Ukisoma Isaya 66:1, Mungu anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pangu kuweka nini?
na dunia miguu
Miguu.
Ndio.
Lakini ukitembea kutoka hapa Kisumu utaona miguu ya Mungu. Kwa hiyo ni tukio ambalo watu tunatakiwa tu tunafahamu kwamba ni jambo ambalo ni sawa na watu wanaofundisha kwa serikali na mkono mrefu.
Mm.
na uoni.
Kwa hiyo nguvu na uwezo wa Mungu haina lazima kwamba akanyage miguu chini ndiye achukue watu wake. Yeye ana uwezo, maana maandiko amesema tutanyakuliwa pamoja na Bwana hewani.
Mawinguni.
Kwa hiyo ni maandiko jinsi. Kwa hiyo ni dhana potovu na ni lengo la shetani kujaribu kuleta mafundisho ambayo ni kinyume na Biblia. Asante.
Asante, nafikiri inaeleweka vizuri Mwalimu Tabnacha, nafikiri kwa kuendelea tu.
Mm.
Asante. Nadhani kuna vile umeeleza vizuri tu katika hiyo hali ya matarajio kule kwa kujiandaa na hata pia kuitazamia ile siku. Najua taniruhusu nitumie kizungu kidogo. Kuna kizungu anasema looking and waiting. Kwamba unaitazamia na unangoja.
Mm.
Unaona, ukijaribu kuweka katika mantiki ya kimsingi utagundua kwamba ukingoja mtu saa zingine unaweza choka, lakini kama unatazamia utakuwa unatazamia kwa hivyo ni kama uko katika hali ya maandalizi.
Kuja
Si kwamba eti sasa unaanza kuuliza maswali kama yale tunaulizwa katika Petero kwamba amekawia siku ni nyingi, yuko wapi?
Kwa wapi?
Kuna ile matarajio, ndio Tito anaiweka vizuri katika 2:13 kwamba
Mm.
Ndio.
Mm.
tukitazamia siku ile ya baraka ya ujio wa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo unagundua kwamba katika hali hiyo ya kutizama na tuiangalie kama ni siku ambayo ni kubwa na ni siku ambayo tunajiandaa kwayo vilivyo. Na katika hali zote, hata nadhani ni Yakobo 1, taniruhusu nisome hii tu kwa ufupi.
Mm.
Yakobo 1:12 anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba kuna pia hiyo dhana kwamba katika kule umeweka yale matarajio yako, kuna mambo yanaweza kuja, mateso, kunaweza kuwa na shinikizo moja au lingine, lakini tumepewa ahadi pale kwamba yeye ambaye atavumilia, yeye ambaye atastahimili, atapata ile ahadi ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yake.
Amina. Mwalimu Edwin, kabla tuende kwa, nafikiri tutaenda kwa Timotheo.
Naam. Mm.
Paulo anapoongea na Timotheo kijana wake.
Mm. Mm.
Lakini kabla hapo ningependa tusome Petro 2:3 mstari wa 11 ambaye anasema, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, Hivi, wacha nisome mstari wa 10 kwanza ili tupate mantiki yake.
Mm. Naam.
Nasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Sasa 11 anasema, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Mwalimu, endelea. Ama wacha niendelee.
12 hapo mkitazamie.
Endelea.
Mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka.
Asante mwalimu. Mada hii bado inazidi kuweka wazi kwamba ujio huo sio wa siri. Maana sasa kama mbingu zinakuja kufungwa, mbingu zinakuja kufanya nini? Ya kwamba na vyote viliomo vitu vya asili vitakapofumuliwa kuja kwake, inakuonyesha bado kusisitiza kwamba sio tukio la siri.
Mwalimu, nataka uunganishe na maisha sasa ya utauwa.
Asante, ninaendea.
Mwalimu, nadhani ukiendelea mpaka 14.
Kidogo, aendelee tu mwalimu. Ndio.
Kwa hiyo sasa swali pale, inatupasa tuishi vipi? Hapo ndipo inapoanzia. Ya kwamba tunatazamia ambalo Tabnacha amelinukuu kwenye kitabu cha Tito 2, ya kwamba tukitazamia tumaini hilo lenye baraka kule kufunuliwa kwake. Kwa hiyo mtu ambaye anatumaini tukio fulani kufanyika katika maisha yake, huwa anafanya maandalio. Je, sisi maandalio ambayo tunastahili kufanya ni gani? Tunapoungama dhambi na kutubu dhambi na makosa zetu, tunasamehewa, tunahesabiwa haki.
Ndio.
Katika kule kuzidi kuishi Roho Mtakatifu akidumu ndani yetu, tunatakaswa. Katika kule kutakaswa kwetu, tukishinda dhambi hatua baada ya nyingine, ndiko kuishi huko kwa utauwa ambao unazungumziwa hapa. Kwa hiyo kule kujiandaa kwa nguvu za Mungu, Roho akiwa ndani yetu, tukishinda dhambi hatua baada ya nyingine, tukizidi kudhihirisha Kristo katika maisha yetu hadi itakapofikia kile kilele ambacho Efeso kinasema ya kwamba Efeso 4:13, pale ambapo sasa tutakuwa tumekomaa na kudhihirisha, yani tumefikia kimo na utukufu wake Kristo. Kwa hiyo maandalizi ni kuishi maisha matakatifu vipi? Roho Mtakatifu, Kristo akipata nafasi ndani yetu, tunapoifia dhambi, alafu sasa sio mimi bali Kristo, ambao tumeisoma katika kitabu cha Galatia 3.
Mwalimu Onyango, katika Timotheo wa pili 4:6-8 inasema,
Naam. Naam.
Tamu sana.
kwa maana mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Yaani Paulo anajua karibu anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Buriani. Imani imeweka.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Si mimi tu.
Naam.
Endelea mwalimu.
Paulo ni shujaa. Na katika hilo andiko inaonekana kwamba Paulo kuna jambo ambalo alikuwa ameliona na anatarajia, ndiye akaona hata ile hali yote anayopitia haijalishi ni hali gani ngumu, lakini alijua kwamba kuna jambo ambalo lina thamani zaidi kuliko hii hali inayopitia sasa.
Kweli.
Alijua kwamba Yesu alisema msiogope wanaoua mwili lakini hawezi kuua roho.
Matao 10.
Kwa hiyo japo kuwa ni mateso atapitia na haya yote, lakini ana furaha. Yaani kwake kufa ni kwa Kristo. Kwa hivyo alikuwa na furaha. Ukisoma Waebrania 11 ni fungu la huzuni, mstari wake wa 36 linasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka, wengine kwa mapigo, wengine kwa mafungo, naam kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, wakizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Na walikuwa wahitaji, kumaanisha walikuwa hawana hela za kula chakula, wakiteswa na kutendewa mabaya.
Kweli.
Licha haya yote, hao wanafunzi wa Yesu na lile kanisa lilokuwako la awali, hicho kipindi cha zama za giza, hawakukana imani, bali waliendelea kuwa na tumaini kwamba iko siku mwenye haki atatupatia taji. Kwa waliendelea kumtarajia Bwana na kumngojea kwamba kuna siku atakuja kuwavika taji. Kwa hiyo hata mpaka leo, haijalishi hali ngumu gani ambayo tunapitia, lazima tuangalie kile kikubwa kuliko hiki cha chini ambacho kinaharibika.
Kweli. Amina.
Asante.
Nadhani ukiangalia hata maisha ya watu kama Musa, ndio baadhi ya vitu ambavyo viliwatia moyo. Unaona sasa hapo unarudi katika swala zima la imani, Waibrania 11, kwamba imani ni nini?
Bayana vitarajiwavyo.
Ni bayana ya vitu vitarajiwao, mambo ambayo yasiyoweza kuonekana. Na unagundua kwamba ukiangalia hata maisha ya Musa, Musa anasema itanifaidi nini mimi niweze kufurahia utajiri huu wa muda mfupi wa kuitwa mwana wa binti Farao?
Muda kitambo ndio.
Wacha niende nihangaike na wenzangu.
Kweli.
Abrahamu pia tunaambiwa kwamba wao pia walitazama.
Wakaangalia japo katika kioo ambacho kilikuwa na umande umande, lakini bado waliweza kuona ule upande mwingine, wakaweza kugundua kule tunapoitiwa twende
Mhm. Mhm.
Ndio.
ni pazuri hata kuliko mahali tulipo. Kwa hivyo itampasa mtazamaji leo, wewe kama una ratili uweke pale, uanze kupima.
Mhm.
Sasa upime huu ulimwengu, vile mwalimu Onyango alikuwa amesema watu wanaangalia magorofa, uangalie yale magorofa, alafu uangalie na zile barabara za dhahabu ambazo tunaenda kupata na ile amani ambayo mwanadamu hawezi kutupatia. Alafu upime kwa ratili we mwenyewe uone ni wapi utakaa, utaendelea kuangalia magorofa yanapoamka, upige mahesabu yako pale, ama uangalie utukufu mkubwa ambao tunasubiri.
Mwalimu Tabnacha, pengine tuko kumalizia hapo ili tuende sehemu nyingine. Kanisa la leo unaweza kuliambia vipi juu ya jambo hili? Najua siku hizi unajua watu kuna wasema kuna kitu inaitwa comfort zone kwa kanisa. Unaweza waambia nini wazee wa makanisa, wachungaji?
Asante. Ukiangalia hicho kifungu cha Paulo nakipenda sana. Na Paulo anaeleza kwamba mimi niko tayari kumiminwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimepiga vita. Na sijapiga vita tu, nimepiga vita vizuri. Kwa hivyo kuna hali ya kufanya maandalizi ambao ndio maana Paulo akifika pale kumiminwa haoni shaka, haoni wasiwasi. Kwa hivyo hata kanisa la leo na hata viongozi tunaaswa kwamba unajua si ni kitu cha matarajio. Na vile ulianza vizuri na mfano wa binti. Huyu binti huwezi muoa wala huwezi kwenda mkafunga harusi naye kama haujachangamka. Au utaenda tu kesho umchukue binti fulani mwambie tunaenda kufunga ndoa, hata watu watakuona mwandazimu. Lazima kuna maandalizi fulani utayafanya, ndiposa yule binti hata anashawishika kwamba naweza kwenda mbele ya mimbari na kaka Tabnacha na mambo yatakuwa safi.
Mhm. Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo unagundua nasi pia hata leo tunaaswa wazee na viongozi wa kanisa na hata washiriki
Endelea.
Mhm.
kwamba tufanye maandalizi ili ikifika katika wakati wa kumiminwa tusiwe na shaka lolote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwalimu, nilisema hivi ile kwa sababu najua maandalizi yetu haswa pia ni enendeni ulimwenguni mote,
Mhm.
Asante.
ndio maandalizi.
28:18.
Unajua sasa kanisa liliwekwa kwa sababu ya kuondoa waliomo gizani kuja katika mwangaza wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Sasa ina maana kwamba hatuwezi kaa tu pale.
Mhm.
Lazima pia vile tulipokea huu ujumbe, lazima pia tuwafikishie wengine pia wapate pia mambo ambayo pia sisi tunatarajia. Unajua huwezi tarajia peke yako tu.
Ni kweli.
Ufalme wa mbinguni si kwamba ati si kama ploti yetu ati sasa kina Onyango wakija wakuwe wengi sasa watalala wapi? Hapo kule kuna Yesu anasema nimeenda kuwatayarishia makao.
Unajua mwalimu, hata Yesu akiwa duniani tunaambiwa katika Luka nadhani ni 2:37 anasema mchana alikuwa akifundisha katika sinagogi na jioni alienda katika milima Zaituni.
Ndio.
Kwa hivyo unaona huo uhusiano kwamba wakati una ule muda, toka penyeza injili, wacha ifikie wengine, na pia tenga muda pia wakati mwingine wa kuweza kukutana.
Na huo mfano wenu bado nawarudisha tu nyuma pale pale kwamba kumbe kama kuna binti alikuwa anataka kumposa, binti angejua kwamba yule kijana anamhitaji mpaka muongeleshe.
Matayarisho sasa. Ndio. Mpaka muongeleshe.
Kwa wao pia lazima wapokee Injili. Watasikiaje msipowapatia? Kwa hiyo lazima pia wapewe ili waweze kufanya uamuzi.
Warumi 5.
Warumi 10:14 inaongea mambo haya.
Naam.
Nasema watamsikiaje pasipo mhubiri?
Vipi? Mhm.
Katika Mwalimu Edwin, tunakuta kwamba Yesu atakuja katika mawingu.
Naam. Mhm. Asante mwalimu, lipo jambo nzuri tu. Maandiko yanasema kwamba mwisho wa mwenye haki ni amani na furaha.
Ndio.
Paulo anapozungumza kuhusu kifo chake hajutii. Unamwona, najaribu kujenga taswira ya uso wake jinsi ulivyo.
Kama anaenda kula chakula cha jioni.
Ehe, akisema kwamba niko tayari kumiminwa, lakini haimpi shaka. Petero anapokaribia kumsulubisha anasema, sikizeni, mimi sina shida ya kusulubiwa, lakini bora tu msinitundike alivyotundikwa nani.
Kristo.
Kwa hiyo kwa sababu ya ile tumaini wameishi, wanaona basi yupo. Aya, Kristo yuaje mawinguni.
Ndio.
Tunapozungumza kuhusu ujio wake Kristo, Enoch anapoangalia kuja kwa Kristo anasema kwamba anakuja na malaika
Ndio.
10,000.
10,000 mara 10,000. Kwa hiyo katika mtazamo huo ukiangalia kutoka chini utaona kwamba kwa hakika ni wingu hilo linaloshuka.
Ni mawingu.
Kwa hiyo si wingu tu ya kawaida hii nyeusi inaleta mvua, lakini ni wale malaika myriads, kiasi kwamba hawawezi kuhesabika. Wanapokuja hata kwa muda, kwa sababu ya idadi yao, hata jua itafunikwa isipokuwa tu.
Unajua mwalimu, nilifikiria Kitu juu ya jambo hili. Nikaona nafikiri zamani wakati Biblia inanukuliwa hakukuwa na mabilioni.
Bado 10,000 ilikuwa ni nyingi sana.
Sasa ndio lugha ile ina
Ilikuwa namba kubwa.
10,000 mara 10,000.
So unaona hata tukiwa wadogo unaambiwa kwamba ukiwa na sumni kwa unaweza fanya kazi kubwa sana nayo.
Sasa mwalimu, unajua zamani zako ni juzi tu. Sasa mwalimu, ndio tunaangalia tunaona kwamba bado kwa point yako tunaona kwamba kama malaika hawa basi kama kila mtu ana malaika na tuko mabilioni na kuna watu walikufa
Naam. Aha. Ambao pia walikuwepo kwenye zamu yao, ndio.
Sasa hao malaika ni wangapi? Na kuna malaika wale wanashughulika kazi nyingine ya Mungu na kazi zingine zote, basi ni wengi.
Ndio hapo. Aha.
Na basi malaika wa shetani pia ni wengi kwa sababu walikuwa theluthi moja, basi ni wengi pia.
Moja. Aha.
Ndio sababu kazi ya shetani pia
Imeenea. Mawakala wako wengi. Mawakala wa giza na mawakala binadamu ambao wametoa.
Aha. Endelea mwalimu.
Kwa hiyo katika kipindi hichi Kristo atakaposhuka atashuka na malaika.
Ndio.
Anapozungumza Paulo kwenye kitabu cha Thesaloniki anasema kwamba anakuja alafu na malaika na kuna mlio wa tarumbeta wa malaika aliye mkuu. Kwa hiyo katika ule ujio wake Kristo, unapoangalia, umesema vizuri, angalia hata katika mtazamo na katika muktadha maandiko yanapoandikwa. Binadamu ni kwamba hatukujua mengi ambayo sasa sayansi imekuja kufumbua. Kwa hiyo tunapoangalia katika mtazamo wa kibinadamu, tunapoangalia mawinguni anashuka katika ujio ule, utaona kama ambaye ni wingu. Inapotoka kwa mbali unaona kama ambaye ni wingu, alafu baadaye unakuja kufunuliwa. Kwa hiyo ujio wa Kristo na malaika ndiye ambao unazungumzia kwa wingu. Jambo ambalo pia ningependa kuongeza hapa ni kwamba katika huu ujio sasa ni kitu kinachoonekana. Kwa hiyo zipo hisia za binadamu ambazo zitahusishwa katika ujio wa Kristo. Mwanzo jicho ndio utaona kama ni nini mawingu.
Ndio.
1 mstari wa 7 kitabu cha Ufunuo, tazama yuaja mawinguni na kila jicho litamuona.
Litamuona.
So pasipo na kule kuna kule kuona alafu kuna kusikia, maana mlio wa tarumbeta ya malaika aliye mkuu atakapokuja. Ulimwengu nao katika kule kutikiswa kwa ujio wake Kristo, wafu wanapofufuka. Kwa hiyo hisia ile nyingine ambayo tunasema touch na ile hali ya kwamba unasikia vitu vikitukia. Kwa hiyo ujio huu utatuhusisha. Kwa hiyo ni ujio wa, niite vipi, ni halisi. Hisia zetu zitahusika.
Hata tutanusa mavumbi wakati nini na
Aha, ujio wake utahusisha viungo na hisia ambazo tuko nazo.
Mwalimu Onyango, endelea.
Naam. Asante. Kwanza ujio wa mwana wa Adam ni dhihirisho tosha kwamba hakuna mtu anaweza kuufananisha. Wala shetani hawezi kuigiza. Kwa ni tukio kubwa tena la kihistoria. Na maadamu kanisa lake litakuweko sababu litakuwa limeandaliwa, kuna jambo moja nitasoma katika Mathayo 24:23 inasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama yuko tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa hivyo Kristo kuja kwake tutasikia kwamba yuko kwenye mji fulani, yuko Kisumu au yuko Mombasa. Hiyo sio ujio wa Yesu. Ujio wa Yesu tumepata ni dhihirisho kubwa kwamba atashuka na malaika wake wale maelfu elfu ili kuja kufanya hukumu. Ni siku ambayo kile hata paka tunaambiwa milima itatoroka kwa sababu ya kuogopa ule uso wake. Ni siku ambayo wenye dhambi watasema kweli sisi tutakuja tunalipwa haki yetu kwa sababu tulikataa.
Wanakubali.
Watakubali kwamba kweli huyu ndiye tulimtazama. Na pia katika ujio wake hapo kila goti litapigwa.
Hapo ndio kila goti litapigwa. Endelea mwalimu.
Pia unaambiwa kwamba watamuona hata wale waliomchoma. Sasa wale waliomchoma pia kuna mambo yamekuja mengi kuhusu ile waliomchoma. Wanasema kwamba ni kutakuwa na special resurrection, ufufuo maalum kwa wale waliokuwa wanamchoma pale msalabani ndio wamuone. Kuna wengine kwa mtazamo wanafikiria namna hiyo. Lakini kinyume na hayo, wote ambao leo wanarudi katika dhambi wanamchoma na wanamsulubisha mara ya pili.
Waibrania 6.
Kwa wote
So wale watakuwa wanaishi na ni wenye dhambi.
na ni wenye dhambi.
Na ni wenye dhambi.
Kwa hiyo tunakuta kwamba wote tuko katika ile sanduku. Maana Paulo anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Wa
Wa Mungu, Warumi 3:23. Kwa hiyo ni tukio ambalo sisi sote ni tujitakase, tujitayarishe. Na kuna fungu moja nitasoma mwalimu katika Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Naam.
Na linazungumzia sana kuhusu kujitakasa na kujitayarisha.
Awatakasi.
Tukio ambalo ni muhimu kwa sababu wewe unaweza kusubiri Yesu lakini uachwe.
Rudia haya mwalimu, ieleweke na mtazamaji.
3
Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Aha.
Inasema hivi, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
hadi 6.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Kwa hiyo tujitakase, tujitayarishe, tukiri, tukubali kwamba sisi ni wakosaji, tunamhitaji Yesu ili tuwe tayari na tuwe na vazi la haki. Maana ile vazi la haki ni matendo mazuri, Ili akija tupate na lile vazi aweze kutuchukua. Asante.
Mathayo 22.
Amina.
Naam.
Mwalimu Tabnacha, wanaoishi na waliokufa.
Asante. Hii dhana kwanza ieleweke kupitia katika kitabu cha Yohana.
Hapo.
Yohana 11. Kwamba Kristo amefika katika nyumba ya Lazaro ambaye alikuwa rafiki yake. Na pale wanakumbana na Mariamu, na Mariamu anamwambia yule jamaa hayuko bwana, siku umechelewa, ungekuja kitambo.
Umechelewa.
Lakini Kristo anadhihirisha pale na anamwambia katika 25 kwamba mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima, kwamba yote anayeniamini mimi hahesabii kwamba amekufa, bali ni kama amefanya nini? Amelala, anasubiri tu. Na nadhani hawa pia madada walikuwa wanajua, kwa sababu anamwambia ndio tunajua utamfufua, lakini katika ile asubuhi.
Si sasa.
Kwa hivyo unagundua kwamba kuna pia hali kwamba wale ambao wamekufa wataweza kufufuliwa.
Ndio.
Na tukiingia katika Wathesalonike inajaribu kujenga Wathesalonike wa kwanza 4 16 17 inajaribu kujenga kwamba ni kina nani hasa wataweza kufufuliwa, na hasa wale ambao wako katika Bwana wataweza kufanyiwa nini. Kwa hivyo unaona vipengee viwili, lakini hapa picha inazingatia zaidi wale ambao wamekufa katika Bwana, kwamba wao watafufuliwa kwanza, na wale ambao wanaishi, na ndio wale mwalimu amesema wale ambao hawamchomi. Wale ambao hawamchomi wao wataweza kubadilishwa, kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua.
Ndio. Kwa hivyo hiyo ni picha moja tu, upande mmoja wa wale ambao wako katika Bwana. Bado hatujazingatia wale wanaomchoma.
Mwalimu Edwin, nafikiri sasa nenda upande ule mwingine.
Naam. Amezungumza kuhusu waliolala katika Kristo na walio hai katika Kristo.
Ndio.
Hivi basi kuna
Vikundi ni vinne. Walio hai katika Kristo, waliolala katika Kristo.
Lala.
Alafu kuna waliolala nje ya Kristo na walio hai
nje ya Kristo na walio hai nje ya Kristo.
Nje.
ya Kristo, wenye dhambi yani.
Hapa sasa ndio wafu ambao wanaishi. Maana Mwalimu Onyango amekwisha kunukuu vizuri ya kwamba yeyote ambaye yupo ndani ya Kristo ana uzima, na yule ambaye Kristo hayumo ndani yake hana uzima.
Ndio.
Akasema vizuri kwamba tofauti tu ni kwamba huyu anapumua, lakini yule mwingine hapumui tena. Kwa hiyo Kristo ujio wake ni kwamba atupatie uzima na atupatie tele tele katika ukamilifu wake jinsi ulivyokusudia. Tunapoishi nje ya Kristo, Paulo anabaki na swali tu, je, sisi tutaokokaje tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Katika kitabu cha Waebrania 2 mstari wake wa 3. Kwa hiyo watu ambao wako nje ya Kristo hawatashiriki katika ufufuo wa kwanza.
Kweli.
Ambao wako hai nje ya Kristo, uso wa Kristo hautasababisha wao kuwa hai. Utawafikisha katika kile kiwango kwamba hawataki kuona huo uso. Kwa hiyo watakufa ili pamoja na wale wafu ambao walikufa nje ya Kristo washiriki katika ufufuo wa pili, ambao hautakuwa ni ufufuo wenye kuleta tumaini, ila ni ufufuo wenye aibu, maana tukio lake ni kuharibika katika umilele.
Ndio.
Na umilele husi kwamba eti wataangamika milele milele, ni ile kwamba wataangamizwa mara moja na ya mwisho, once and for all.
And once and for all.
Sio eti ya kwamba
Utaanza na kidole.
Kuna watu husema kwamba watakuwa
watateketea eti ukucha miaka 7.
Wataanza na
Maana jambo hili halitaleta furaha moyoni mwake Mungu na moyoni mwa watakatifu.
kuna watu waliokoka juu hiyo tu.
Kwa sababu ya woga.
Hiyo ya kuanzia kidole na ukucha.
Lakini japokuwa Mungu anapenda kwamba wokovu wetu uwe ni kwamba tunaitikia upendo aliodhihirisha kwetu.
Endelea mwalimu. Upendo. Sio uoga.
Sio kwa woga, sio kwa woga. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ndio maana Kristo sasa anapokuja na ujira, ujira wake ana umilele kwa wale ambao wapo ndani yake, uzima wa milele. Ambao hawako ndani yake, ujio wake utakuwa ni tishio kwao, wasingependa aje.
Ndio.
Ndio maana hata katika ufufuo wao shetani baada ya miaka 1000 sasa anakuja kuandaa tuuteke nyara huu ufalme unaoshuka, na hapo basi ndipo moto utakuja na kuangamiza kabisa ufalme wake Kristo utakapojengwa.
Ni siku ya giza. Mwalimu Onyango, kuna watu wanasema kwamba mimi wanasoma Wagalatia 2:20 na kuna tafsiri wanaitoa pale. Endelea mwalimu.
Wako watu lakini katika ili habari za kufa, kwanza habari njema ni kwamba mbinguni hakuna kifo.
Amina.
Kwa hivyo ni habari njema, mauti haitakuwepo tena kabisa.
Adui wa mwisho.
Adui wa mwisho ambaye ataondolewa.
Kukaribia.
Kwa hiyo katika mbingu tunakwenda ni mbingu nzuri. Hata tunashangaa ni kwa nini wengine hawataki kwenda. Na ni mbingu ambayo pia vile vile wamepewa muda wa kuweza kufanya Ni kama muda ambao Nuhu aliufanya.
Mm.
Maana ukisoma Luka 17:28 inasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndiyo itakuwa wakati wa tukio la kuja kwake mwana wa nani?
Mhm.
Wa Adamu. Kwa hiyo kile kipindi Nuhu alijenga safina akaishi na wakapewa siku zingine tena 7 zaidi wale watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walipigiwa injili. Lakini licha watu walifanya mzao wakamcheka Nuhu, wakaona mtu anajenga safina juu ya nchi kavu.
Mm.
Yaani ni kama vile muujiza uone samaki anatembea chini, utajua si samaki wa kawaida. Kwa wale watu waliona kwamba ili jambo analofanya Nuhu ni jambo la mzaha.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo ndio inakuwa sasa ni tukio la kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo wale watu watapewa injili lakini watakataa.
Mhm.
Kwa hiyo katika matukio yote ni kwamba tunaweza kuwapa moyo wa wale watazamaji wanaosikiliza. Tusikilize maandiko, tusisikilize maneno ambayo ni kinyume na maandiko.
Mm.
Tutapotea. Tumtegemee Yesu, tutegemee Biblia, tuangalie kuja kwake vile kunavyozungumziwa kwa maandiko, hapo tutaweza kupona.
Mm. Mwalimu, hujajibu swali langu.
Naam.
Mhm.
Kuna watu wanasema tumekufa katika Kristo, si mimi ninayeishi,
Katika Kristo ni Yesu anaishi.
Ila ni Kristo.
ni Yesu anayeishi. Sasa unajua ni kama ndo mwisho hapo. Nafikiri mwalimu, endelea. Dakika moja tu mwalimu.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Asante.
Najua kuna watu wanasema kwamba kifo hiki ambacho tunaongea juu yake ni ile nimesulubiwa katika Kristo, yaani tayari kifo hiki tushakipitia,
Tumeishi
Mhm.
tumeshiriki kifo kile.
kwa hiyo hamna kifo tena.
Sasa sijui kama mnanielewa.
Unajua kufa na Kristo, kwanza watu wengi wamepotoka. Maana ukisoma Warumi 6 kuanzia 3, hata kule kubatizwa tayari unaambiwa ni kufa na umefufuliwa na Kristo.
Naku.
Kufa katika Kristo maana yake kwanza umesulubisha tamaa za dunia na zile hisia zote, maana yake umeziweka juu ya msalaba.
Mhm.
Kweli.
Sasa umefufuliwa na Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Paulo anasema hiyo ina maana utatembea katika upya wa kiroho, utaenda katika upya wa nuru kama vile Kristo alitembea. Haimaanishi tena kwamba hakuna tukio lingine linakuja. Kwa hiyo ni ujanja ambao shetani ameleta. Kwa hiyo ni maandalizi ambao lazima ufe na Kristo, ndio maana yake umejitayarisha kwa sababu ujio wako unakuja. Asante.
Wow. Mwalimu Tabnacha, wewe ni wa mwisho na ni dakika moja peke yake kwa sababu dakika zetu zimekwisha.
Mhm.
Sasa mambo haya tuliyasoma yote, sisi kama Wakristo ingetubidi tufanye nini?
Asante. Kwanza niseme kuna tumaini kubwa katika mambo haya yote ambayo tumesoma, kwa sababu kama Kristo angekuwa harudi, basi sisi hata tungekuwa na maana gani? Kwa sababu hakuna hata tumaini, kitu cha kuangalia mbele.
Mm.
Utaangalia uchumi, uangalie maisha na usambaratike kabisa. Lakini leo tunalo tumaini kwamba katika changamoto hizi zote kuna yeye ajaye ambaye anaenda kutuweka mahali pazuri zaidi ya vile tulivyo sasa.
Mm. Mm.
Hivyo basi ingetupasa na sisi wazungu wanasema we reciprocate, tuweze kukubali hiyo hali na kuweza kufanya maandalizi mazuri ambayo nadhani leo kama mtazamaji amekuwa makini ameweza kuyapata.
Mm.
Na tukifanya hivyo, ili lile tumaini, unajua linaitwa la baraka, liwe la baraka kweli, bali lisiwe kitu ambacho kitatushtua.
Amina.
Amina. Mtazamaji, nafikiri hatuna budi kufikia hapo kwa sababu ya muda, lakini hawa walimu ningewapa muda wangeongea mpaka kesho. Kuna mambo mengi bado najua wameazibia tu, lakini pia muda lazima pia tupishe vipindi vingine. Lakini kabla tuondoke, nafikiri kitu cha kuchukua nyumbani ni kwamba hakika Kristo anarudi, na kurudi kwake mara ya pili kumekaribia na si jambo la siri, na pia kwamba tuishi maisha ambayo inafanana na watu ambao wanaangazia macho yao na matumaini yao kwenda mbinguni. Mwalimu Onyango, tufungie kwa ombi.
Tunaomba. Mungu wetu ni asante, tunakushukuru kwa sababu ya kuwa nasi, wewe ni mwema tena ni wa upendo. Tunashukuru kwa sababu ya neno lako ambalo linasema Kristo anakuja mara ya pili, anakuja kutupa taji isiyoharibika. Tusaidie, tusamehe dhambi, tutayarishe kwa ajili ya ufalme wako unaokuja, na wengi ambao hawajapokea ujumbe wako kufunuliwa kwako mara ya pili waweze kupokea. Kuwa nasi hata milele, kwa jina la Yesu naomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Asante walimu.
Asante sana.
Mtazamaji, sasa sisi hatuna budi kuondoka, lakini bado usiende mbali, kuna kipindi cha sifa ambacho najua una kihenzi sana, kinacholetwa na ndugu yetu Lavet Chacha. Hebu sisi tuondoke, lakini Mungu akubariki unapoendelea kutizama.
Amen.